Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema imejiandaa ipasavyo kwa uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Naibu mwenyekiti wa tume hiyo Julianna Cherera amesema shehena ya mwisho ya karatasi za kura za urais itawasili nchini Jumatano, huku akikariri kwamba tume hiyo haitachapisha karatasi za kura za ziada.
Salia siku 7 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imewahakikishia Wakenya kwamba maandalizi yote yamekamilika kwa zoezi hilo muhimu la kikatiba.
7 days to the date of the polls, we affix the voters register outside the polling station. So this exercise will begin tomorrow. And by end of business tomorrow, we'll have all the polling stations with the voter register outside.
Naibu mwenyekiti wa IEBC Julianna Cherera amesema usambazaji wa vifaa muhimu vya uchaguzi katika kaunti umeanza, huku shehena ya mwisho ya karatasi za kupiga kura za kiti cha urais ikitarajiwa kuwasili humu nchini Jumatano wiki hii.
We are printing the ballot papers in the number that is equal to the voters in the register. We are not printing anything more or anything less.
Cherera hata hivyo amepuzilia mbali kanda ya sauti iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ambapo inadaiwa kuwa ya mazungumzo baina ya mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed na afisa wa tume ya IEBC.
There is nothing that I can say which is factual about it. So we wait until if there is anything factual about it, then it will be said.
Ili kuhakikisha usawa unasheheni, tume hiyo imebuni mfumo wa dijitali ambapo elimu kwa mpiga kura inatolewa kwa wasio na uwezo wa kusikia na vilevile mfumo wa kusoma kwa wasio na uwezo wa kuona.
Tumefanya application yaitwa Assist All ambao tumetrain interpreters wote wa hii nchi ambao wa sign language ambao watakuwa kwenye hiyo application, na mtu yoyote ambao atahitaji huduma kama hiyo akiingia kwenye hiyo application atategua mwenyewe ataka nani katika wale interpreters na ataweza kufanyiwa interpretation ya voter education materials.
Na kushinikiza uwazi, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amesema atatangaza matokeo ya kura ya urais wakati wa mchana. Nancy Okware, Darubini.